Leo ndo siku ya mchezo kati ya Simba Sport Club dhidi ya Tanzania Prisons, ambapo mchezo huo unatarajiwa kuchezwa majira ya saa 1 kamili usiku. Simba akiwa ni mwenyeji wa mchezo huo, lakini pia Simba anaingia uwanjani akiwa na kumbukumbu ya kufungwa mchezo mmoja wa Ligi Kuu Tanzania Bara, kipindi ambacho bado haijabadilisha jina kuitwa NBC Premium League tuseme hivyo. Lakini sasa pia nakumbuka aliweza kusuluhu mchezo mmoja na Tanzania Prisons. Kwa hiyo anaingia akiwa na kumbukumbu kwamba alishawahi kupoteza pointi 6 muhimu na kuambulia moja katika michezo miwili iliyochezwa msimu wa 2020-21. Hii ni Talent Online TV. Asante wewe ambaye umesubscribe, lakini pia asante wewe ambaye umetufuatilia kunako mitandao yetu ya kijamii. Kama bado hujafanya hivyo, basi nakuomba gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia unaweza kutana na notification ikiwa lengo tu ni kupata taarifa zetu zote. Lakini pia kumbuka kutufuatilia Instagram na Facebook tukiwa tunasomeka kwa jina moja tu ambalo ni Talent Online TV. Sasa Simba leo anaingia akiwa ni mwenyeji wa mchezo huo, na tayari nilishakusogezea update kuhusiana na makocha wote Kazumba, lakini pia Suleiman Matola wakizungumzia maandalizi kwamba ni mazuri katika mchezo huo. Pia Kazumba naye alizungumza akasema kwamba wametoka kushinda mchezo wa kombe la shirikisho la Azam, kwa hiyo wachezaji wake wamejiongezea kujiamini na hivyo wanaamini kwamba atakayechanga karata vyema kabisa atafanikiwa kuchukua pointi 3 kwa mwenzake. Simba leo wameingiza kikosi kwenye mazoezi na wenyewe kupitia kwenye Instagram account yao wameweza kuposti picha 8 kama sio 9 hivi, zikiwaonyesha wachezaji mbalimbali wakiwa katika harakati za kufanya mazoezi kwa ajili ya mchezo wao unaotarajiwa kuchezwa leo. Picha ya kwanza namuona Rally Bwalya, lakini pia Sadio Kanouté, lakini pia namuona Yusuf Mhilu, huku John Raphael Bocco picha ya pili. La picha ya tatu imemwonyesha pia Enoch Inonga Baka. Picha ya nne yupo Aish Manula, ya tano Jonas Gerard Mkude, lakini pia ya sita yupo Mzamiru Yasin, lakini pia namuona na Erasto Nyoni. Pia namuona Pep Osman Sako na Sadio Kanouté, namuona Boko huku Ali Salim namuona pia akiwa na Gadiel Michael. Ni picha ambazo pia nimezipata kupitia kwenye peji ya Instagram ya Simba Sport Club. Kwa hiyo tunafahamu kwamba kile ambacho kinahusiana na michezo basi sisi tunakusogezea mubashara kabisa kutoka hapa Talent Online TV. Kubwa zaidi ni kuhakikisha kwamba una subscribe, lakini pia unatufuatilia kunako mitandao yetu ya kijamii. Mimi niseme kufikia hapo sina la ziada, ila kama bado hujasubscribe basi fanya hivyo. Lengo tu ni kujipatia habari zetu. Nikutakie utazamaji mzuri wa vipindi vyetu vingine vya hapa Talent Online TV. Asante.